Protect yourself. Obey my command.
Akaweza kukata moja ambayo walikuwa wamekubaliana. Sasa twende katika hili. Tunaenda kuangalia ngumi gani? Maana alisema kwamba Rama Shauri ni babu. Babu zidi ya kijana kweli.
Babu Ramadhani Shauri ni mkongwe kwenye boxing na kila mpenzi wa ngumi hapa Tanzania analijua kwamba Ramadhani Shauri kwamba ni boxer wa muda mrefu na ameweza kuwakilisha nchi kwa uwezo wake binafsi.
Ramadhan Shauri
Kwa hiyo tuone, na Issa Nampepeche ni boxer mzoefu kabisa, amecheza na boxer wakali wakali pia, ingawapo mimi mwenyewe nimeweza kucheza naye Issa Nampepeche. Kwa hiyo leo tuweze kuangalia ngumi leo tunaona Ramadhani Shauri anaanza kutembea na staili yake ile ya jab.
ambayo imempa ubora muda wote
Imempa ubora muda wote.
Choki umecheza na Issa na mara mbili,
Yes, yeah,
mara mbili na Peche.
fights mbili.
yeah.
Ni bondia aina gani? Yaani uimara wake uko sehemu gani hasa kwa experience yako?
Issa imara yake ni kwamba ni mvumilivu, pia ni pressure fighter, yani kwamba ni boxer wa kutaka kupigana muda wote, yani kwamba hiko ndo nilichomgundua kwa Issa kwa nafasi zote nilizozipata kwake kucheza naye mara mbili.
Na kwa upande wa Rama Shauri
Rama Shauri ni nakumbuka kabla sijaanza kucheza professional boxer nilikuwa namuonaga, nilikuwa namuangaliaga alicheza, nimeshuhudia magemu yake kama mawili hivi. Game yake moja alicheza pale na champion brother sasa hivi muda mrefu kwenye ngumi Idi Piarali, Idi Mkwela nakumbuka ilikuwa pale next door, ilikuwa nani Taifa pale viwanja vya ndani.
Ede Mkwela.
Lakini oh, right hand nzuri kutoka kwa Issa Nampepeche.
Oh!
Ilikuwa ni right hand pato ambayo Issa alifanikiwa kumkamata nayo na kumkuta Ramazan akiwa ana move kurudi nyuma, kwa ikamsinikiza mara baada ya kukosa balance na kwenda chini kwenye canvas.
Kuna kitu nimekiona hapa. Most of the boxes unaweza ukadhani kwamba footwork yao ni mbovu, lakini canvas kidogo au ni viatu vyao vimekuwa vikiwaondoa katika eneo.
Canvas inateleza bro, kama unavyoona.
Yeah, amekula body punch pia naona imempepesua.
Lakini naona
Ni kama vile Ramadhani Shauri ngumi zimekuwa ni nzito kwake, kwa sababu licha ya ngumi ambayo imempeleka chini kapigwa body punch, nimeona kama amepepesuka. Peche anapiga sehemu zote.
ya na Peche amekuja kwa nia moja tu kumaliza, kama unavyoona anatumia counter right hand na left hook kwamba kumdhibiti mpinzani wake Ramadhani Shauri. Lakini Ramadhani Shauri naona anatumia jab yake nzuri na kupiga jab na huku anatembea. Kwa hiyo Issa Nampepeche anazidi kupata maswali, anapata nice.
Oh!
Oh.
Imenasa ngumi hii. Sidhani Aidan kama Rama Shauri anaweza akamaliza raundi zilizopangwa. Sidhani. Anaweza akamaliza raundi ya kwanza, lakini sidhani, labda kwa uzoefu
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 8 kati ya Ramadhan Shauri kutoka red corner alivalia bukta.
Itategemea ni kama labda kama Issa akiendelea na hiyo pressure ambayo ameanza nayo, lakini itategemea na namna ambavyo yeye ataweza kuhandle hii pressure ambayo Issa ameanza nayo. Na hii ilikuwa ni knockdown ya kwanza, ilikuwa ni right hand ambayo ilimkuta Ramadhan Shauri akiwa anatembea anarudi nyuma, so ikamkuta akiwa hana ile balance sawa sawa ya mwili na kumpeleka kwenye canvas.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa knockdown ambayo ilikuwa ni halali.
kwa uzito wa ngumi nilizoziona na jinsi ambavyo mapokeo tu ya kwanza ya Ramadhani Shauri.
Yeah, mapokeo yameonekana kwa Issa Nampepeche, amekuwa akituma makonde mazito kwa Ramadhani Shauri, lakini mimi naamini Ramadhani Shauri ni raundi ya kwanza, ngoja tuangalie raundi ya pili itakuwaje katika mabondia wote wawili. Lakini tunaona kwamba labda haliangalia, je, amekuja na kitu gani Issa Nampepeche? Tunaona anatembeza na jab, anakwenda kushoto na kulia, ngoja tuone. Lakini Issa amebaki na staili yake ile ile ya kuweka gadi juu na kutumia counter.
Ali Bakari Mufti atakuwa shahidi, atasema tu wakati fulani Nyembela alisema, lakini jinsi ninavyoiona. Haya, tuendelee. Peche bukta nyeusi dhidi ya Rama Shauri, anapeleka ngumi nyingine.
Yeah.
Rama bado anatembea na jab yake, Peche akiwa anamsoma Rama akiwa anaangalia, inakwenda pale ngumi nyingine hiyo.
Nice right here.
Oh, ho.
Nice left hand.
Oh, ho. Hold, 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 hold.
Nice. Nice right.
Ni kumaliza tu kwa sababu bado stability ile bado haijarudi. Peche kakosa continuity, kakosa mwendelezo wa kile ambacho kimekwenda, lakini nimeona defense hiyo imeweza kurudi, guard imerudi katika sehemu yake, anapiga board, anatafuta sehemu mbili Peche Bado Ramadhan Shauri anaonyesha nyani mzee aliyepigwa mikuki mingi hawezi kufa kiurahisi.
Yeah, nice right.
Anakwenda tena. Shughuli Peche akiwa concentration yote iko katika kichwa cha Ramadhan Shauri, lakini unamwangalia Ramadhan Shauri. Na niwaambie tu nyumbani msije mkasema kwamba ngumi imekwisha. Peche kamng'oa meno Shauri. Shauri ameingia hapa hana meno manne ya mbele. Ni jinsi alivyo, si ndio?
Yeah.
Haya. Aidan, umetulia?
Yeah.
Bado huoni?
Naona ni kama Ramazan hakuwa tayari kwa hii style ambayo Peche amemletea kwenye hii fight mpaka muda huu. Hiyo aggressiveness ambayo Ramazan ameanza nayo ni kama imekuwa ngumu kwa Ramazan kuweza kuhimili. Ndio maana tunashuhudia ni kama hajawa comfortable sana na fight mpaka muda huu Ramazan Shauri, ingawa anajaribu kutembea, kumkimbia na kupiga snap jab ambayo mara nyingi pia nimeona Issa amefanikiwa kuweza ku counter, amekuwa akicounter hiyo snap jab ya Ramazan kwa hiyo big right hand, left hand yake kwenye southpaw stance kama hivi, amekuwa akicounter kwa left hook na kufanikiwa kumkamata.
Yaani Peche alivyokuja sio?
So imekuwa ni round mbili ambazo Ramazan hajawa comfortable na fight kutokana na hii aggressiveness ambayo Issa ameanza nayo kwenye hizi round mbili za hii fight mpaka muda huu, Pato.
Uzoefu kwa sisi tunaoangalia, lakini kuna uzoefu kwa yule ambaye yuko ndani ya ulingo anayeangalia maeneo na kila kitu. Sekunde 10 zimefika. Tanki kama litakuwa liko hivyo kwa
Nice body.
Nice body punch.
Peche, body punch nzuri kabisa.
Nice right hand.
Na Pato, ukiangalia kwenye hii southpaw stance ambayo Issa ameanza nayo sasa kwenye hii round amefanikiwa mara nyingi sana kucounter hiyo southpaw jab, hiyo snap jab ya Ramazan Shauri kwa hiyo right hand lead, hiyo ngumi ya mkono wa kulia ambayo inatokea nyuma.
Yeah.
So imekuwa ni round mbili ambazo Issa amefanikiwa sana kwenye kufanya counter punching, kucounter hiyo snap jab, hiyo southpaw jab ya Ramazan Shauri kwenye stance yake kama southpaw pia.
Lakini amekosa utulivu.
Haya, Issa Nampepeche, Peche boy. Bwana kile ngumi yenu na Peche.
Sio mchezo.
Ilibidi Peche aligeuka kuwa mwanariadha sasa, akawa anakimbia. Ulikuwa unashambulia sana babu nawe.
Sio mchezo.
Haya. Naenda hicho anachokiita snap Aidan. Unajua unaweza kusema unajua kusnap, yani kama una nasa hivi, kama ina nasa hivi, kama inakwenda inadokoa dokoa.
Dokoa tap tap, yani haipigi kwa nguvu.
Yeah.
Pap, pap.
Haina.
Lakini wapo mabondia ambao anaipiga hiyo inauma.
Wapo wengi sana, na mfano of course ni Nasib, atatuambia Choki anajua uchungu wa jab ya Nasib Ramazan.
Yeah.
Nasib ni mmoja kati ya mabondia ambao wana jab ambayo ina nguvu. Loren Japhet pia
Yeah.
Yes.
jab zao ni jab ambazo zina nguvu, hawapigi snap, strong jab, yani zina nguvu, zina push.
Na pressure. Yeah. Zina push.
Haya. Kulwa Makaranga akiwa anasimamia pambano hilo. Yes, jab imepata vizuri kabisa.
Nice jabu.
Sasa kama ingekuwa ina kasi ile, lazima kidogo ingeshtua ubongo. Haya. Anaambiwa tulia kidogo ili uweze kumaliza kile ambacho kinakwenda.
Raundi iliyopita, Pato, tulishuhudia Issa akicounter mara nyingi sana hiyo jab ya Ramazan Shauri.
Ndio.
Kwenye hii round nimeona nyakati kama tatu au nne Issa alikuwa akiattempt kucounter hiyo jab ya Ramazan na hajafanikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi Ramazan amekuwa pia mwepesi kumove na kupiga hatua moja nyuma, ku step back na mguu wake wa nyuma, kukataa hizo counter punching za Issa. Nimeona kama mara tatu mara nne amefanikiwa kufanya hicho kitu na kuweza kuavoid kuwa countered na counter punches za Issa ambazo zilifanikiwa round mbili zilizopita.
Na anatumia uzoefu wake. Oh, nice body punch.
Nice.
Lakini nakwambia uzoefu wa Rama Shauri unazidi kusogeza round
Kabisa, na tunaona kitu.
kabisa. Kwa sababu kwa counter zile ambazo zilikuwepo katika round mbili, kama bondia hauna uzoefu kabisa unachomoka
Yeah. Na muda mrefu.
Na yes. Na ukiangalia kwenye hii round pia ni Ramazan ndiye ambaye mara nyingi amekuwa akimfuata Issa.
Yeah.
kabisa.
So inawezekana
Issa maana yake ni Nampepeche jamaa.
Yeah.
na Mpepeche, inawezekana pengine hata hizo counters zinakuwa hazifanikiwi sana kwa sababu round zilizopita Issa alikuwa anamfuata Rama, so Rama akipiga hiyo southpaw jab kama defense ilikuwa rahisi pia kwa Issa kucounter, ila sasa hivi amekuwa akimfuata yeye, anamfuata Issa Nampepeche. So ile room ya Issa kufanya counter punching ni kama inaanza kupotea, inaanza kupungua
Kageuza mchezo wake yeye.
Anamfuata Issa Nampepeche, pia anamkatia ringi kwamba ampi nafasi ya kutokea huku wala huku Issa Nampepeche. Kwa hiyo tunaona mchezo mzuri na tunaona kitu kizuri kwa Ramadhani Shauri mkongwe. Kwa tuone box siku ya leo.
kutokea raundi za mwanzoni. Raundi zilizopita yeye alikuwa akitengeneza mazingira ya Issa kumfuata yeye, lakini raundi iliyopita ni yeye ndiye ambaye amekuwa akimfuata mara nyingi sana Issa Nampepeche, lakini kubwa ni namna ambavyo ameweza kupata suluhu ya kukwepa hizo counter punches. Sasa hiyo ilikuwa ni ile left hand lead ambayo alikuwa akitumia Issa ku counter hiyo southpaw jab ya Ramadhan Shauri ambayo
Siku moja nikukuone nikusalimie kabisa kiongozi wangu. Shukrani sana kwa mapenzi yako kwangu.
Aidan, kuna watu unaweza kufikiri hawafuatilii vitu fulani.
yeah,
Lakini wapo wanaofuatilia, na kuna nyakati ngumi zikiwa zijachanganya.
Nice right hand.
Oh.
Tunaona mabadiliko kwa Ramadhani Shauri kwa raundi hii ya nne.
Bado anachungulia upande mmoja.
Yeah.
Ramadhan Shauri anakata ulivyosema Choke, anakata sasa.
Yes, anamkatia ringi Issa Nampepeche, anamsogeza kwenye kamba imadi aweze kupiga mashambulizi, kumseti vizuri kuweza kupata ile target nzuri kwenye mashambulizi yake
kumseti vizuri.
Wewe umepigana na Peche.
kama unavyoona. Yeah.
Sehemu nzuri ya kumweka Peche ili asikusumbue ndio hii anaifanya Shauri hivi sasa, au kuna sehemu tofauti?
Yeah, kuna kwa jinsi alivyoanza na jinsi nilivyocheza mimi ndo vile vile, lakini kuna vitu mimi nilikuwa naviongeza kwa sababu nilikuwa nacheza naye kote kote. Nacheza naye kwenye kambas, nacheza naye katikati, nacheza naye pembeni, au sometimes nakuwa na tunabadilishana punches. Kwa ilikopo huwezi kukariri kama nitacheza na hivi au hivi. Ndio maana mechi ilikopo nzuri siku hiyo.
Haya, na ilikuwa kama amepoteza balance hivi, lakini weka smile yake pale.
Yeah. Yeah.
Bado Ramadhan Shauri yuko katika hali ile ile. Peche anacheka. Ni je kwamba babu wewe unapiga ngumi mimi sipati maumivu, au ndio zile za kuzuga umeumia lakini unagunia ndani ya tumbo kwamba sasa hivi inabidi niongeze makini. Na naona gari ya Shauri iko pale pale, ngumi yake imenyooka, jeb yake imenyooka. Anataka kuni prove wrong Shauri.
Yeah.
Peche akiwa ameondoka kabisa katika style ambayo alikuja nao katika raundi mbili za mwanzo.
Yeah, kabisa.
Wanasema ukimsifia baba yako ana mbio, msifie na yule anayemkimbiza.
Peche amesubiriwa aanzwe, ndio naye anatoa mashambulizi.
Shughuli inakwenda,
Nice jab.
bado amerelax mikono yake, lakini ni round ambayo nyingine tena namuona mkongwe Ramadhan Shauri akiwa anatembea zaidi.
Yeah.
Na Aidan, hizi ndio mara nyingine unajiuliza au unashangaa kwamba mabondia ambao wamekuwa katika ngumi kwa muda mrefu, kwa nini wanapata mapambano ya nje? Kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona, uvumilivu.
Uvumilivu, wanakuwa na experience ya kutosha.
Oh! Ndio.
Yeah, ndio maana wanakuwa bado wanahitajika kwenda kuwapa challenge maboksa wa nje
Shughuli ni ya moto kweli kweli.
Kwa left hand nzuri sana alipiga Ramadhan Shauri na kumkamata Issa ambaye kwenye hii round iliyopita pia ameendelea kukubali muda mwingi wa fight kupelekwa kwenye kamba, kwenye kona, ni kama amekubali hiyo hali na kujaribu kutafuta mazingira ya kufanya counter kwenye eneo hilo.
ya movement kutembea, lakini unakuwa na score kwenye kamba. Lakini kama sio mzoefu sana kwenye kamba unaweza ukapigwa mashambulizi ya kutosha. Kwa hiyo sio nzuri sana na sio kwamba, lakini kama boxer unajiamini na umejitrain vizuri unaweza ukacheza kwenye engo zote za box.
Kama unaiamini defense yako ukiwa umesimama,
Yeah, unaamini defensive yako. Yes. Unaweza ukacheza.
lakini huwa ni hatari ukikutana dhidi ya mtu ambaye ni master pia kwenye kushambulia kwenye kamba, kwenye kona.
Ni hatari, yes. Na mtu ule Ringi. Kwa sababu mtu anakukatia ringi anataka ukae kwenye kamba aweze kupiga mashambulizi makali na anakuwa inakupo anaweza kuaffect sana kwa upande wako.
Na hasa hasa ukikutana na mtu ambaye ni body puncher mzuri sana. Yaani ukikaa kwenye kamba ni rahisi kupiga body punches kirahisi sana.
Yes. Yeah. Kabisa kabisa.
Ramadhan Shauri akiwa anaendelea kumtafuta Issa Nampepeche.
Yeah, kabisa.
Peche akiwa hajarudi katika ule ubora ambao alikuwa nao katika raundi mbili za mwanzo, kwa maana ya kwamba kumshambulia na kumsumbua Ramadhan Shauri takriban raundi mbili, hii ya tatu yeye ndio amekuwa akimtafuta Ramadhan Shauri mwenye bukta ya rangi nyeupe, michilizi meusi. Issa Nampepeche bukta yake ni nyeusi. Peche boy anapeleka oh!
Oh! Right hand.
Oh! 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 Coordination ya miguu ya Ramadhan Shauri unaiona. Angalia coordination katika miguu yake. Anatumia uzoefu, anatafuta nasema strength za miguu.
Yeah.
Je, Peche atamaliza? Anamtafuta, anapeleka nyingine, peleka body, anapeleka body, anapeleka oh!
Nice right hand.
Oh, nyingine tena, ngumi zimekuwa kaka. Kila alipoanza mwanzoni Peche anapeleka tena, Peche anapeleka, anapeleka Peche, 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 Peche.
Nice right hand. Nice right hand. Oh! Oh!
Oh, oh, bado Ramadhan Shauri amesimama, bado amegeuka punching bag. Ramadhan Shauri anatafuta strength, anatumia uzoefu kutuliza zile ngumi ambazo zingeweza kumaliza kabisa pambano hili. Peche anatafuta body, anaangalia tena apeleke wapi, upepo unakata, lakini oh, anapiga nyingine, lakini inakuwa ni small, sio yenye kasi ya namna ile. Yeye kapeleka ngumi kachoka vile vile, aliyepigwa ngumi naye amechoka vile vile. Nani ambaye atamaliza hiyo ngumi? Bado anarudi Ramadhan Shauri. Peche kashindwa bado, bado sekunde 45 ataweza kukamilisha kumpeleka chini tena, anaambiwa achia dendeni. Peche naye yuko hoi.
Yeah, Issa Nampepeche kakosa utulivu maana alikopo na nafasi nzuri ya kuweza kupata chochote kwa dakika zile aliposhambulia yale makonde yake alipomshambulia Ramadhani Shauri, lakini tunamwona Ramadhani Shauri anazidi kusurvive katika raundi hii ya tano na kuonesha kwamba bado yupo, yeye ni mkongwe, hawezi kukubali kirahisi rahisi.
Mimi nilifikiri ni Pengo tu anaweza kurudi katika hali hii, lakini Pengo, oh, kidevu chake Pengo akikupeleki chini. Pengo utapiga hataenda chini, utapiga mpaka utachoka. Ramadhan Shauri ameonyesha uzoefu jinsi gani ambavyo ameweza ku overcome zile knockdown kwa mara mbili, licha ya kwamba miguu yake ilikuwa inaonekana imepoteza kabisa mwelekeo, lakini aliweza kutengeneza namna ambayo imeweza kumrudisha na kumaliza raundi hii. Nini ambacho amekifanya baada ya ngumi hii? Miguu niliona inatetemeka kabisa, akaweza kurudi.
Ni utulivu tu na mahesabu ya Issa Nampepeche ndio ambayo yamepelekea ile round kuisha.
Haya, ni raundi hiyo ya sita katika mpambano huu ambao unachukua raundi 8. Aidan na Choki hapa ananiangalia, tunaniambia babu, ulisema inaisha hii kwa mtu kulala chini. Yule Ramadhan Shauri mtu. Nilikuwa namuona Pengo tu kwamba bwana ana uvumilivu. Ila tofauti ni kwamba Pengo haanguki
Kwenye kipindi chake alikuwa ni boxer mzuri.
sana sana. Rama alikuwa ni mzuri, namkumbuka. Peche anapeleka ngumi, Ramadhan Shauri anarudi nyuma. Bado anazunguka, piga jab ile Ramadhan Shauri. Bado anasukuma nyingine tena Ramadhan Shauri. Lakini kwako wewe unachokiona hivi sasa, tunaweza tukaona knockdown au bado tunaweza tukaona ngumi mpaka mwisho? Choki.
Tuone itakuwaje kwenye raundi hii ya sita mpaka sasa kwa Issa Nampepeche na Ramadhani Shauri. Tuone nice jab kwa Issa Nampepeche. Ya, mawe yanazidi kwenda, mawe yanazidi kwenda kwa mabondia wote wawili, lakini nimependa pia Issa Nampepeche jinsi anavyomforce Ramadhani Shauri. Pia nimependa kwa Ramadhani Shauri movement zake, anapiga jab anamweka mbali Issa Nampepeche, hataki kukubali kupata mashambulizi au kukutana na zile counter kali aloanza nazo raundi ya kwanza Issa Nampepeche, kwamba anaanza na body punch na kumaliza left hook na right hook juu.
Aida, ninaona kama Peche pamoja na ubora aliyokuwa nao mpaka hivi sasa,
Yeah.
Tanki kidogo kama kuna hewa ambayo imepungua hasa baada ya mashambulizi ya raundi ile ya tano.
Nice right hand. Oh, mawe yanapigwa leo hapa.
Nilifikiri manyunyu ya mvua bwana, kumbe tayari jiwe limepigwa katika kona yetu hapa.
Yeah.
Sawa. Bado Ramadhan Shauri amerudi katika ule eneo lile Aidan la kumweka Mpepeche, kumkatia ring asiweze kwenda mbali kuzunguka.
Yeah.
Lakini ambaye amefanikiwa zaidi ni Issa Nampepeche.
Nice right.
Yaani Ramazan anakata hiyo ring lakini huoni akifanikiwa.
Yeah.
Ukiangalia kila anapojaribu kumove kuingia kwenye umbali wa kupigana, kuingia ndani kwenye pocket, left hook ya Issa Nampepeche imekuwa ikimkamata mara nyingi sana, hiyo ambayo imemisi hapo, lakini nyingi zimekuwa zikimkamata. Left hands pia nyingi ambazo Issa amekuwa akipiga kwenye huo mchakato ambao Ramadhan Shauri anaofanya kuingia ndani zimekuwa ni nyingi sana. So imekuwa ni fight ambayo nimeona left hands, left hooks za Issa zimempa wakati mgumu sana bondia Ramadhan Shauri. Na hata ukiangalia zile knockdown zote zilikuwa ni left hands ambazo alikutana nazo Ramadhan. So ilikuwa ni pambano ambalo kwa kiasi kikubwa left hands, left hooks za Issa zimempa ama zimemfanya Ramadhan kutokuwa comfortable na kuifurahia fight kwa kiasi kikubwa sana Pato.
Well, ni jambo ambalo lizungumza kwa undani na hii hapa.
Hiyo left hook unayozungumza hapo, yes.
Yeah.
Yeah.
Lakini kila ambapo Ramadhan Shauri anaingia kwenye close distance ama kwenye range ya kupigana, amekuwa akikutana na left hooks, left hands nyingi ambazo zimemletea shida. So nafikiri hiyo kwangu ni plan nzuri ya yeye kumalizia fight ama kumalizia hizi round mbili ambazo zimesalia kwa upande wa Issa.
Haya. Bado ni mtafutano, lakini Ramadhan Shauri akiwa anatumia uzoefu wake kuto kuruhusu Peche aendelee kumletea madhara. Kama kumaliza basi aweze kumaliza hii ngumi jinsi ambavyo inatakiwa. Kwangu mimi imekuwa ni maajabu, nilikuwa najua kwamba shughuli imeshakwisha mapema. Issa nitamuuliza, na natamani Ngoda amuulize nini alikuwa anakiona mbele ya macho yake, au alikuwa anahisi kuna mtego. Kuna nyakati mnafanyaga mtego ishe ndani ya choki.
Kabisa. Nice right.
Haya, anatoka katika eneo lake sasa, anakwenda yeye Peche anatafuta, Peche anatafuta, Shauri anakinga, anatafuta bodi. Bado kote amekuwa makini, anapiga jab jab jab. Jab nyingine, rudisha juu, piga jab.
Lakini naona kidogo ule ushapu wa mara kwanza au za fight zilizopita wa Issa Nampepeche siuoni sasa hivi. Hata sijajua
Sasa hicho ndicho ambacho nilikuwa nakifikiria pia mimi kichwani.
sijajua sasa kwamba weight sasa hivi, kwa sababu jana nilikuja kwenye kupima uzito niliona ametoa kilo 68, kwamba sijajua labda bado hajakuwa na uzoefu wa hii weight anaoicheza au inakuwaje, yani kwamba sijaona ule ushapu niliocheza naye mimi mara pili aliocheza na Emmanuel Mwakiembe
Yeah.
Ameongeza kilo ngapi kutoka mlivyocheza?
alivyocheza, ameongeza kama kilo 7, maana kilo 61, yes.
Sababu hii fight yenu ilikuwa kilo ngapi? Kilo 61. Sasa hizi anacheza kwenye super welterweight ambayo ni kilo 69 hiyo.
Yes, anacheza kilo 69.
Na kupandisha huwa kuna shida kukutana na mtu mwenye uzito huo, yani ambaye yeye yuko pale kashusha kidogo,
Ya, ina shida kwa sababu una experience na huo uzito unaopandisha, kwa hivyo vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo kupandisha uzito nao kuna faida yake na hasara yake. So labda kupandisha uzito ndio ukajiona labda boxer ndio una advantage kubwa, no. Kupandisha uzito, unaweza kupandisha uzito labda ule mwenzako ule uzito aliochezea yeye ana experience nao. Anaona kachezea kwa muda mrefu, lakini unaona unavyopandisha sababu mwili wako, mikimbio yako ile tunasema kama wacheza mpira mashambulizi, yani kwamba ile mikimbio yako, movement zako, tunaona kabisa kuna ile miondoko ya kunyata, sio ya speed kama ile mikimbio ya zamani alikuwa na perform fight zilizopita Issa Nampepeche.
kitu kinapungua. Na ukumbuke kwamba Ramadhan Shauri ana kilo 2 zaidi.
Yeah.
Nini hasara yake hapo? Au inaweza kapunguza nini kwa wewe ambaye uko chini kwa kilo 2 dhidi ya bondia unayecheza naye?
Yani kwa uzito unaochezea inakopo bondia hujakuwa win weight kwamba utakuwa labda tu uzembe tu wako mwenyewe, lakini uzito hata ukikata kilo 2 kwa weight unaochezea inakopo haiwezi kuwapa shida sana. Sababu
Na ukiangalia Pato, hicho ambacho anazungumza Choki ni kweli. Issa amekuwa slow, yani yuko slow.
Very true.
Na hata hizo punches zake zikiwa zinatoka unaziona zinakuja.
yeah.
Lakini sivyo bahati ni kwamba Ramazan amekuwa sio mzuri kwenye kuziona na uharaka kwenye kupisha. Ndio maana amekutana na left hook nyingi sana, left hand nyingi sana. Amekuwa slow sana kwenye kutoa mikono yake.
Na amekuwa predictable. Yaani unaona kabisa left hook hapa inakuja, right inakuja, hapa kati hapa inakuja, lakini bado uwezo ama uharaka wa Ramadhan ndio umemfanya Issa afanikiwe zaidi kwenye kufikisha hizo punches zake zote ambazo anarusha. Ila kuna wengine wanakuwa wanauharakisha ule mchakato, yani kabla mwili wake hujakubali kupanda, yeye anauforce mwili kwenda juu.
Kwenda juu, yes.
Lakini sometimes, yani mara nyingi inakuwa ni mwili unataka kwa upande juu, upande weight.
Panda juu. Yeah.
So unakuwa huna namna.
Hauna namna.
Yeah.
Inabidi upandishe weight, lakini kuna wengine wanahitaji tu wana labda wanakopo, unajua mazoezi unajua yanauma bro. Kwa mwingine anaona mimi kucheza kilo hizo nakata sana weight, no. Mimi siwezi kuja nicheze tu kilo hizi hizi. Kwa lakini mwili wake ulikuwa unahitaji kucheza vile. Yes.
Haya, bado wanatafutana kweli kweli.
Right hand nzuri kutoka kwa Issa Nampepeche.
Ni raundi ya mwisho hii ambayo kwa Issa ni kutafuta kile ambacho kimebakia, lakini kwa upande wa Ramadhan Shauri ni kujaribu kubadilisha mwelekeo, na kama ni kumlaza basi asiinuke tena.
Ya, naona Issa Nampepeche sasa hivi yeye ameamua kuscore tu, piga jab, piga right, basi. Ana move. Piga jab kama unavyoona, piga right, ana move. Yeah.
Ni shughuli nzito ambayo ina kila namna, kila namna, kila namna.
Na kingine bwana usikijua brother Nyembela na brother Idani, mimi bwana Issa Nampepeche nimeoa bwana mtaa kwao kule Mwananyamala Kisiwani. Kwa anti yangu pale Mama Dula na Sheikh Adam wanalijua ile swala ndoa kwa zangu.
Ehe. Kwa wakwe huko baba una wakati mgumu.
Kwa Issa Nampepeche kule mwanangu nikipita maskani kisiwani kule huko ni kwangu. Yeah.
Bwana, hiyo safi kabisa. Issa anapeleka ngumi nyingine pale. Sijui kamsikia. Jab imekubali pale. Lakini bado anasukuma nyingine. Anapeleka tena, anacheza na kamba Issa, anamchezea. Na Ramadhan Shauri kwake ni eko, kwa maana ya kwamba sipati ile aibu. Patrick Nyembela leo nimemkalisha chini. Nilikuwa najua anakaa moja kwa moja, lakini sikakaa.
Kashuka chini mara mbili, lakini akafanikiwa kurecover kwa haraka na of course mimi naamini amemaliza hii fight ni kwa sababu tu ya Issa kutokuwa mmalizaji mzuri, kutokuwa finisher mzuri pindi anaponusa damu ya mpinzani.
Mara mbili. Yes.
Kabisa.
Ile knockdown ya pili ilikuwa knockdown ambayo yani ulikuwa uoni ni kwa vipi Ramazan anamaliza ile round, lakini akatoboa.
Yeah.
So kama angekuwa na calculation nzuri kwenye punching yake, sioni ni kwa vipi Ramadhan Shauri alipaswa kumaliza ile round. Pato.
Yeah, kabisa. Pia nimependa uvumilivu wake Ramadhani Shauri, pia nimependa kwamba ameonyesha kwamba kweli ni mkongwe na muda mrefu haja perform kwenye game, lakini mpaka kumaliza
Oh, mzee wako.
Game over.
round 8. Safi sana.
Aidan, malizia hii game.
Yeah.
Nakupa wewe kijiti.
Yeah, nafikiri imekuwa ni fight ambayo Issa amefanikiwa zaidi kwenye hii fight. Ni moja kati ya fights ambazo sioni kama zitawapa wakati mgumu sana majaji kwenye kuziamua kwa sababu ya idadi ya punches, idadi ya power punches, yani power punches ambazo Issa amefanikiwa kuzifikisha kwenye kichwa.
Yeah. Yeah.
Kulingana na maamuzi ya majaji, jaji namba 1 Teresia Kapinga ametoa point 71 kwa 79. Jaji namba 2 Mwinyi Mkuu Rajabu ametoa point 71 kwa 79. Jaji namba 3 Omari Yazidu ametoa point 71 kwa 79. Mshindi ni Issa